Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei pamoja na viongozi wa dini ya Kiislamu katika Bonde la Ufa wameitaka Wizara ya Mambo ya Nje ama Masuala ya Nje kuchukua hatua kali dhidi ya kiongozi wa upinzani wa Afrika Kusini Julius Malema kufuatia matamshi yake hapa nchini. Viongozi hao wamesema Afrika Kusini inafaa kuomba msamaha kupitia wizara husika kabla ya siku 5 kuisha na kukoma kuwafurahisha wageni wenye nia ya kutenganisha viongozi wa Kenya kwa kuwapatia pasipoti. Wamekuwa wakizungumza kwenye ibada mbalimbali ya Jumapili katika eneo bunge la Emgwen katika kaunti ya Nandi.
Mr. Malema should stop coming to Kenya and insult our president. In fact, I want to ask the Ministry of Foreign Affairs to demand an apology from Julius Malema and EFF of South Africa and to deny him visa and passport from coming to Kenya again. Tender and reserved apology, not only to President William Ruto, but to the great people of Kenya. Because when you insult William Ruto as the president of Kenya, you are insulting all of Kenyans.
Jambo ambalo kwamba hatukulifurahia kabisa, kuonekana kama nchi yetu ya Kenya hatuna upinzani ambao wanaweza kuzungumza, bali anakuja mpinzani kutoka South Africa kuja kutuzungumzia. Tungemwambia Bwana Malema aombe msamaha kwa nchi yetu, aombe msamaha kwa rais.
Tungeliomba Umoja wa Mataifa na serikali yetu izidi kuhimiza umoja wa kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inapatikana Palestina na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu two wrongs never make one right. An eye for an eye, the world will go blind. Kama Waislamu tunaomba jambo hilo liangaliwe kwa umakini sana.